Katika ardhi ya kale ya Misri ambapo majumba marefu na sanamu kubwa zilipamba mandhari, Firauni alitawala kwa mkono wa chuma. Alijitangaza kuwa Mungu na kuwafanya wana wa Israeli watumwa wake, wakiteseka chini ya jua kali. Hofu na dhulma vilikuwa vimetanda kila kona. Lakini katika giza hili nene, Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kuleta nuru, mkombozi ambaye angebadilisha historia. Usiku mmoja, Firauni aliitisha washauri wake kwa hofu. "Nimeota ndoto ya kutisha. Mtoto wa kiume kutoka miongoni mwa wana wa Israeli atakuja kuangusha ufalme wangu." Waziri wake mkuu Haman akapendekeza mpango katili. "Ewe mfalme mkuu, tuamuru watoto wote wa kiume wanaozaliwa kwa wana wa Israeli wauawe." Bila kusita, Firauni alitoa amri na askari wakatawanyika kutekeleza mauaji hayo ya kinyama. Wakati huo huo, katika nyumba ndogo ya hali ya chini, mwanamke mmoja mwema alikuwa katika uchungu wa kujifungua. Nje, sauti za askari zilisikika zikikaribia. Kwa moyo uliojaa hofu, mwanamke yule alimwomba Mola wake, "Ewe Mungu wangu, niokoe mimi na mwanangu." Na mtoto akazaliwa. Hakuwa mwingine ila Musa. Mwenyezi Mungu akautia utulivu katika moyo wa mama yake, na sauti ya ufunuo ikamjia: "Mnyonyeshe, na ukihofia usalama wake, mtie kwenye sanduku na umtose mtoni. Usiogope na wala usihuzunike. Hakika tutakurudishia na tutamfanya kuwa miongoni mwa mitume." Asubuhi iliyofuata, huku machozi yakimtoka, mama alimuweka mwanawe mchanga kwenye sanduku lililotayarishwa maalum na kukabidhi kwa Mwenyezi Mungu, alinong'ona huku akiliacha sanduku kwenye maji ya mto Nile. Dada yake Musa alitazama kwa mbali, akiahidi kufuatilia safari ya mdogo wake. Sanduku lile lilielea na hatimaye likaonekana na Asia, mke wa Firauni. Alipokuwa kando ya mto, aliamuru. Walipofungua na kumwona mtoto mchanga akilia, moyo wake ulijawa na upendo. "Huyu ni furaha ya macho yangu na yako, tusimuue," alimsihi Firauni. Ingawa alikuwa na shaka, Firauni alikubali bila kujua kuwa amemkaribisha adui yake mkubwa ndani ya ikulu yake. Lakini mtoto Musa alikataa kunyonya kutoka kwa mwanamke yoyote yule.